Tuliamua kutafuta kocha ambaye tunatamani, tunawiwa, tunaona ni anaweza kajitahidi kufikisha timu kwa maana ya kafika kwenye hatua ambayo sisi kama timu tukaona kwamba timu yetu imefikia hatua nzuri. Kwa hiyo tumemtafuta kocha ambaye si tu ana CV kubwa, lakini pia ana uzoefu kwenye ligi, ana uzoefu wa ligi Tanzania, amekuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo sio mgeni wa kwamba kuna safari ya kutoka Kagera kwenda Ndanda kufuata mechi na kuna safari kutoka Ndanda kuelekea Mbeya kufuata mechi. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajua ukubwa wa nchi yetu, anajua viwanja vya nchi yetu, lakini pia amefanya kazi na wachezaji wengi ambao sisi tumewasajili na hata wao wanatamani kufanya kazi na coach. Kwa hiyo tukakaa kama bodi ya wakurugenzi, kama klabu ya Singida United tukaona ni vyema tukamchukua kocha wetu Ramadhani Nsanzurwimo akawa ni kocha mkuu wa klabu ya Singida United. Kwa hiyo furaha tulionayo ni kwamba huyu ndio kocha wetu mpya na tuna mategemeo makubwa kutoka kwake, lakini mpira sio tu matokeo uwanjani. Ukitegemea tu matokeo uwanjani kwenye soka ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu. Kwa hiyo sisi pia kama management tunatamani kutoa ushirikiano na tuko tayari kutoa ushirikiano kuhakikisha kwamba kocha kazi yake inakuwa rahisi anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo management ya Singida United kwa sasa imemtangaza rasmi kocha Ramadhani Nsanzurwimo kwamba ndio kocha mkuu wa klabu ya Singida United na kwa kandarasi ya mwaka mmoja, na tunategemea ya kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano wakati wote ambao kocha atakuwa na timu yetu, na tunaamini ya kwamba Singida United itabaki ligi kuu licha ya kwamba kuna taa nyekundu imeshawaka ya kwamba kuna timu sita inatakiwa zishuke kwenye ligi kuu ukichanganya zile za play.